Na wabunge wa Baringo ya Kusini na Kaskazini pamoja na Tiaty wanamwomba Rais Uhuru Kenyatta kutangaza janga la njaa na kiangazi kuwa janga la kitaifa. Wakihutubia wanahabari katika mkahawa mmoja katika mji wa Mogotio, viongozi hao wamesema kuwa kiangazi kimesababisha uhaba wa maji na chakula katika maeneo ya nyanda za chini na vilevile kwenye nyanda za juu za kaunti ya Baringo. Kiangazi kimekuwa kikali mno na kusababisha kunyauka kwa malisho ya mifugo, jambo ambalo limefanya mifugo wengi kudhoofika na wengine kufa.
Baringo Kusini tuna shida sana kwa njaa, watu wanaumia. Vyakula ambayo tulipata juzi imeisha tena kwa sababu watu ni wengi, na unajua Baringo Kusini watu walikuwa wamepurushwa kwao na walikuwa naishi kwa hema, wamerudi kwao juzi, hawana chochote.
Katika Baringo County, sehemu za Molo River kule Perkerra, tunawasihi muachane na mambo ya kunyunyisha maji mashamba wakati huu, maana sehemu za chini wanahitaji maji ya kutumia kwa kulisha ng'ombe zao, mifugo yao na pia kwa matumizi ya nyumbani.
The situation is even worsened because there is no rain. And therefore the livestock, most of them are dying now, and there is no hope in terms of sustainability in the lives of our people from day-to-day living. We are moving to second term of this year, where students will be going back to school, and we are facing a serious problem on how parents will pay fees.